Ebana, mambo vipi? Na tumaini ni mzima na buheri wa afya tele. Mungu anaendelea kuzilinda afya zetu dhidi ya korona. Tuendelee kupambana na huyu virus corona kwa kujikinga, kwa kuosha mikono kila mara. Watanzania naombeni tuzingatie hili. Kuna Watanzania wengine wanapenda kupuuzia kuto kuosha mikono. Ni kwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali, trending headlines zote zinazotendi mitandaoni, vichwa vya habari vyote vinazosumbua, vinavyotikisa mitandaoni utavipata hapa ndani ya Masesyo Online TV 255 all the way from Tanzania. Yeah, trending kali ni kuhusiana na msanii Harmonize. Kama tuna hizi ni gossip ya msanii Harmonize, tunajua juzi kati tarehe 14 mwezi wa pili alikuwa anazindua albamu yake ambayo ameipa jina la AfroEast, albamu ambayo mpaka sasa kwenye Audiomack imefikisha kama viewers milioni 3. Kwa hiyo ni pongezi kwake na Harmonize anaona amefikia sehemu. Ikumbukwe album ya Harmonize AfroEast na album ya mtu mzima Diamond Platnumz A Boy from Tandale ni album zilizoachiwa mwezi mmoja tarehe moja. Tukumbuke Diamond Platnumz aliachia album ya A Boy from Tandale 2018 February mwezi wa pili tarehe 14, naye Harmonize amekuja kufanya kitu kile kile, ameachia, yani ni miaka tu ndo imetofautiana. Tumekuja kuona Harmonize ameachia mwaka 2020 ambao ni tarehe 14 February. Kwa hiyo unakuja kuona Harmonize ni mtu ambaye anaiga sana mienendo ya Diamond Platnumz, na ikumbukwe album ya A Boy from Tandale mpaka sasa kwenye Audiomack ina wauzaji kama milioni 52. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz anaangalia sana kwa Harmonize kwamba anaweza kupita ile Audiomack akavunja rekodi. La hasha, tutaona lolote litalojili mbeleni. Na msanii Harmonize tunajua amekwamishwa au mambo yake ameshindwa kwenda ya corona kutokana na corona virus, albamu yake imeshindwa kukita kwenda pakubwa. Na Harmonize ameandaa tamasha kubwa ambalo litafanyika mwezi wa 6 pale Taifa, Dar es Salaam, na wasanii wakali kibao watakuwepo, ambaye atakuwepo Burna Boy, wakali wote ambao wapo kwenye AfroEast album watakuwepo pale uwanja wa Taifa, ambapo utakuwa unafanyika uzinduzi wa album ya Harmonize, uzinduzi mkubwa na kitu ambacho performances zitakuwa nyingi. Na Harmonize amefunguka kwa kusema mengi kwamba album hiyo imesheheni mambo mengi, japokuwa coronavirus imeingilia kwenye huu mchakato. Tumekuja kuona Harmonize na mpenzi wake Sarah, penzi lao limenoga, huku Harmonize alifunguka kwa kusema kwamba mpenzi wake Sarah saizi atakuwa anatembea naye kila sehemu, kozi yupo kibiashara zaidi na apendi mpenzi wake Sarah atongozwe sana. Ni kitu ambacho Harmonize alituweka wazi kwa kusema kuhusu mtoto, Mungu ndo majaliwa na Mungu ndo anayepanga mtu apate mtoto na vipi. Kwao hatuna jibu kamili kwa Harmonize kwamba mtoto vipi. Kwao baki hapa hapa ndani ya Masesyo Online TV utapata update zote na video kali zote. Usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kutana notification, pia kutupisha comment.